Katika ibada ya Jumapili katika kanisa la ABC Katelembu, kaunti ya Machakos, Wakristo waliadhimisha siku ya Pentekoste Jumapili iliyopita. Mhubiri wa ABC Katelembu katika kaunti ya Machakos, Solomon Nzuka, akiwaelezea waumini kuhusu umuhimu wa Roho Mtakatifu katika maisha yao.
Wajue ya kwamba Yesu atakapoenda, atakapowaacha, ataweza kuwaacha peke yao, lakini ataweza kuwatumia Roho wa Mungu ambaye ataweza kukaa pamoja na wao, na ambaye ataweza sio tu kukaa na wao, bali ataweza kuwa ndani yao.
Nzuka akiwataka Wakristo kufuata amri za Mungu kama zilivyo katika amri 10 na kutubu dhambi, kwani siku ya hukumu inakuja.
Neno la Mungu ambalo Mungu analinena nasi siku baada ya siku nyingine, anatukumbusha. Kazi yake ni kutukumbusha tusije tukasahau na Mwenyezi Mungu, tusije tukasahau na Mungu, bali tuweze kushika amri za Mungu kama alivyotuagiza.
Nzuka akielezea kuwa Roho Mtakatifu ndiye anayetuongoza katika maisha yetu ya kila siku na kutusaidia katika shughuli zote tunazozifanya.
Yesu anatufundisha kupitia katika Roho Mtakatifu ya kwamba Roho Mtakatifu ndiye anayetuongoza sisi hadi kufikia ule utukufu wake Mungu.
Wakristo kote nchini wakitakiwa kumkubali Yesu kama Mwokozi wa maisha yao na kupokea Roho Mtakatifu atakayewasaidia.